We are backing Chelsea to win that match. And we all know that Chelsea never fails. When Chelsea is given a task, When Chelsea is given the task, they will deliver.
They have the ability. Arsenal takes on Chelsea pale Emirates Stadium.
Yes, unajua bado tuko broad based. Broad based government. Tunafanya kazi na Chelsea na tunafanya kazi na Liverpool.
Chelsea United.
Tunafanya kazi na Liverpool na tunafanya kazi na Man City. Na tuko pamoja. Kwa sasa tuko pamoja. Ni venye kitabu tumechange leo, lakini tuko pamoja bado. Na sisi kitu tunataka kusema kama mafans wa Manchester United, we are backing Chelsea to win that match.
You're backing.
We are backing Chelsea to win that match. And we all know that Chelsea never fails. When Chelsea is given a task, When Chelsea is given the task, they will deliver.
They have the ability.
I believe in them.
Hii Chelsea
I will be I want to tell you this thing. Chelsea sahi wako shekisheki kidogo, but when it comes to big match like Arsenal, hiyo inakuwa ni kama final.
Carabao.
Carabao.
Oh, sawa. Hiyo si big match.
Kwani Carabao ni big match? Sasa hata Arsenal ikipiga Arsenal Chelsea kwa Carabao, unataka kuko watu wanapiga watu kwa Champions League, unasema Carabao. Tunaangalia ligi, walikuwa watu 10 na walikuwa wa kwanza kufunga Arsenal. Arsenal wakapata dakika mbaya na wakaribu waue Arsenal. So this time round hatujua kuwa tutakuwa na red card, hatutakuwa na anything. Ni bao tu tamu soft, panga ni pange, weka ni weke, rusha ni rushe, mpira mpaka ndani. Joao Pedro atafunga bao yake kwanza. Na kijana naona Jemo. Kuna ka free kick.
Reece James.
Kuna kitu na feel kwa mkono wangu, kuna ka free kick. Kuna ka free anaweza
Hata sasa hivi wakisema unaenda Tanzania, mimi siwezi kutetea sasa.
Hawezi, huwezi, ni mbaya.
Siwezi kutetea.
Unaona hiyo game ni kama inaisha 2-1.
Score prediction ni 2-1.
2-1 away. Away team ina win.
Away team.
2-1, 2-1. Yes.
Bora tu ni away, tusitaje. Bora ni away.
Mimi sijui nani yako home. Lakini najua mwenye yako away ni 2-1.
Tupatane full time.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Watu wa Chelsea nawauliza, mnakuja ama mnatuma points?
Sisi tunataka kujileta.
Oh, mnataka kujileta.
Tunajileta kama barua.
Hamtaki kutuma points.
Tunataka kujileta hapa kwenyu.
Hamtaki kutuma points.
We are coming at the Emirates.
Makosa mtafanya kuja huko.
Bora tutakuwa 11.
Ukitaka vizuri, tuma points.
Tunataka kukua 11 na 11.
Ongea na Rosenia atume points.
Hakuna pointi zinatumwa.
Tusisumbuane.
Tunajileta.
Tusisumbuane.
Tutakuwa 11.
Ndio unajua.
Na mtakuwa 11.
Tutakuwa wote.
11 11.
Tutakuwa wote.
Ah, si mbia ichezwe.
Tunajua.
Sijeni wakali.
Mmetupiga Haya.
Simepiga Tottenham. Kwa EPL mlitupiga lini mwisho?
Haya, kujeni.
Hamkumbuki.
Kujeni Emirates.
Tunajileta kama barua.
Haya, karibuni.
Chelsea wakipiga Arsenal, si wa Chelsea na Master Vibes, kila mtu elfu ngapi?
2,000.
Wakujie.
The next Premier League match, Arsenal takes on Chelsea Pale Emirates Stadium.
Yes. Wakisii.
Hiyo game itakuwaje?
Yeah, hiyo ni ile hata wasikuje. Yeah. Unajua derby za England sisi tumeoa watu huko. Tumeoa Tottenham. Bana, wacha kuniangalia mimi si mrefu.
Bwana, Wachana wenye wakuangalia.
Tumeoa. Na nini huyu jamaa ananiangalia? Sawa. Tumeoa Tottenham, tumeoa Everton, tumeoa Fulham, tumeoa West Ham. Sisi ndio mabwana. Yes.
Wachana mabwana umeoa, hii game itakuwa ngapi ngapi?
Ya Chelsea. Sisi ndio nataka tu kuwin, hatutaki kujua ni ngapi. Yeah. Tutawin hiyo game bro, tena mapema sana. Si ni ile timu imebeba Wakisii wengi, watu weusi weusi wamesonga nywele kama mami.
In case Chelsea ipige Arsenal, utasemaje hiyo game ikisha?
Oh, umetumia in case.
Si pia wewe ujibu na in case.
Chelsea wakipiga Arsenal, si wa Chelsea na Master Vibes, kila mtu elfu ngapi?
2,000.
Wakujie.
Masakara alikula 2,000 yako sasa hujasahau bado.
Sijasema wakule, wakujie.
Oh. Wakujie. Masakara alikujia yake mbili. Unataka tena zingine nne?
Nimesema Chelsea ikipiga Arsenal, Master Vibes na si wa Chelsea, kila mtu elfu hadi.
Ari ari hiyo.
Ari ari. Yes.
Sasa basi patane full time.
Thank you very much.
I was asking if Chelsea were not busy, we can play them tonight. Tumewamiss sana na Sunday haifiki. Tumemiss mabibi zetu. Unajua ukikaa sana kama hujapatana na bibi yako, lazima tu utamiss. Tumemiss mabibi zetu na Sunday haifiki. Hey.
Chelsea beats Arsenal when necessary. Yes.
The next Premier League match, Chelsea takes on Arsenal pale Emirates Stadium.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Ah, hiyo game itakuwa fiti. Hiyo game itabamba juu Chelsea.
Ah, wacha kuniangalia baba, niangalie, waangalie basi.
Hiyo game itabamba juu Chelsea itavunja ile ujinga yenye imewekwa hadi tunapigwa 10 games in a row. Hiyo tutatoa hiyo ujinga, tumenyanyasika sana. Tumewahurumia sana. Tume-entertain ujinga for long. But ikifika hiyo siku itakaa mbaya.
Sasa kama umeshapigwa 9 in a row. Nini inafanya utakosa kupigwa 10 in a row?
Si ni Liam.
Ashawasoma, amecheza game ngapi?
Liam amepigwa back and forth.
Si amecheza game mbili akiwasoma.
Na akapigwa zote. Na akapigwa zote.
Hiyo ilikuwa ni kuwasoma. Sasa hii moment yenye ile moment wamengojea ile ya kubeba ligi sasa ndio tunaenda kuharibia. Unakumbuka hata 2019? Tu walikuwa wanatupiga, walitupiga I think ni 3 games. Hatuku win. But tukawapiga finali ya Euro.
Europa.
The only hope ya kikombe ambao wangebeba ya Europe.
Umesema when Arsenal is just about to win trophies, that's where Chelsea comes in.
Chelsea beats Arsenal when necessary. When necessary. Juu hata hiyo Carabao tuliwapiga.
Sisitiza.
Juu hiyo Carabao tuliwapiga.
Ah, sisitiza, sisitiza. Sisitiza.
Ndio nasema Chelsea beats Arsenal when necessary. Ukiangalia vitu hao wametupiga 9 games but hakuna kikombe wamebeba. In those 9 games wametupiga, naweza kuhesabia vikombe kaa 50.
Ah, usihesabu. Arsenal being with the best squad in the world. Ni player mgani wa Chelsea anaweza fit kwa squad ya Arsenal sahi?
The best squad according to you. According to you wako na best squad, not according to us Chelsea fans. Kila player anaweza ingia pale Arsenal. Kila player. Ukianza na Sanchez, hata kocha anaingia juu, kocha huyo anapenda vikombe pia. Kila kocha anaingia. Kocha ambaye haingii pale, kocha wetu wa set piece ndiye hawezi ingia Arsenal.
Willy Ni Caballero ama?
Yule naye Ah, ni yule anaitwa nani? Anaitwa Bernardo Cueva.
Wacha nitumie neno.
Bernardo Cueva ndiye hawezi ingia kwa kikosi ya Arsenal juu set piece zake haziko on vile. So kila mtu anaingia pale, hata sisi mafans wa Chelsea pia tunaingia kwa hiyo.
Score prediction yako ngapi hapa?
Yes. Chelsea will win a narrow win of 4-1 or 3-1.
The London Derby is the London blue or red. Tutajua sasa. Juu huyu Chelsea amezoewa sana na huyu Arsenali. Chelsea inaenda huko nje inapiga PSG, inapiga Barcelona, lakini acha ikamatwe na Arsenal. The last 10 games haijaweza kupiga. Nyinyi ni world champions jameni. Hata tushtue tu wapige hapo. Sisi tulienda hapo Emirates na tukapiga hiyo ndovu. Mbona wewe usiipige? Sasa hizi tuko dakika za lala salama. Ukikaa kaa hivi upigwe, ujue hadi top 5 utapata. Na Liverpool ako hapo chini yako. Anaongoja tu umes kidogo tu Chelsea apande juu. Kwani hutaki kucheza UCL? Unaona vile sisi Man U tunateseka, tunacheza once in a week. Hebu ende upigane hapo Emirates. Ende upigane, tushtue. Shtua dunia Chelsea.
Wewe ukishinda, mimi nanyoa ndevu. Mimi nikishinda, wewe unyoe nywele.
Mbona si mimi pia niko na ndevu, si mimi ninyoe ndevu pia.
Hauna ndevu bro, hiyo si ndevu.
I have one question. Nani atafungia Arsenal?
Are you the question? Are you the one that is asking the question?
Are you the question?
Are you the question?
Nani atafungia Arsenal?
Question, or are you the one that is asking the question? Who is the interviewer here?
He questioned the answer.
He question the answer.
Yes.
Nani atafungia Arsenal?
Yes.
Nani mwingine atafungia Arsenal?
What message do you have to your Arsenal brother ahead of that match?
Mimi ndawaambia tu wabebe striker. Sijui nani atafungia Arsenal. Sijui nani atafungia Arsenal. I don't know. Kama uwanja ni yao, mipira ni yao, watafute pia striker akuwe wao.
Face to face.
Yes.
Score prediction.
3-1 for Chelsea win.
3-1.
Yes.
Face to face. Score prediction.
3-1 in favor of Arsenal.
What if Arsenal fails to win that match?
There is nothing about what if. Why are you not asking him about what if?
I am coming to him.
Look, listen. For them, they can lose the game, but for us, we do not have any option or rather than winning the game. Even you know that what is at stake at the moment, And that is the exact thing that we did to Tottenham Hotspur. I think we played one of the best games.
But Tottenham is sitting at number 15.
Who cares? I mean, this is Tottenham. It's a derby. Just the same as what you're going to play with Chelsea. It's equally a derby.
What if?
And by the way, nimwambie tu, tumekuwa tuko very dominant kwa hii derby.
Lakini unaniangalia sana, mbona umwangalie? Unamwogopa? Ushamwogopa ahead of the derby?
No, sasa namwangalia nisaidie.
Ushamwogopa?
He knows.
No, so mimi siangalia.
This is your derby.
Okay. So you want
What if Arsenal beats Chelsea?
Yes, what if? Yes. Umesema what if? What if Arsenal beats Chelsea? Mbona isikuwe what if Chelsea beats Arsenal?
Wacha kuniangalia, mwangalie.
What if Chelsea beats Arsenal? What if?
That is next to impossible. Even you know.
It is very possible.
Sahi tunawakanyaganga mbaya sana.
Nothing is impossible.
Angalia. Angalia hivi. Huyu jamaa mimi hata tunaweza bet na yeye.
The best Arsenal can take.
Anyoe hii nywele, anyoe hii nywele aweke chini.
Lakini wewe utanyoa nini?
Mimi natoa ndevu.
Wewe utanyoa nini?
Nanyoa ndevu. Nanyoa ndevu.
Tupatane full time.
Nanyoa hii ndevu. Umekubali kuja bana, acha uoga. Kwani watu wa Chelsea ni waoga aje?
Sema,
Wewe unyoe hii nywele yote chini ukwe kiparangoto mwezi mzima. Na mimi ninyoe ndevu.
Na mimi nikiwin.
Eh? Ndio nimesema wewe ukishinda mimi nanyoa ndevu.
Mimi nikiwin.
Mimi nikishinda wewe unyoe hii nywele.
Mbona si mimi pia niko na ndevu, si mimi ninyoe ndevu pia.
Hauna ndevu bro, hiyo si ndevu bana. Si tunaangalia Eh?
Na wewe uko na nywele ya kichwa.
Ah, wewe wacha usiseme sema.
Siku ya bibi mkubwa imefika. Last Sunday ilikuwa siku ya bibi mdogo. Today ni siku ya bibi mkubwa. Mi nataka tu kuambia watu wa Chelsea kitu simple. Msikuje Emirates, haina haja mchukue aibu mrudishe huko kwenu.
Haina haja. Tumeni 2 points. Mambo ni kuagree. Mnatuma 3 points, mnasema hamkuji. Hakuna mtu atauliza, haina haja aibu. Imagine tukiwapiga mara tatu kwa season moja, mtaambia watu nini? Mtaambia watu nini? Anyway guys, mkujie jezi. Jezi ya 3 in 1 iko Zero Sports Style Hub. Tusha restock na delivery ni free. Chukua namba kwa bio, piga. Na ukinunua tano na kupea moja free.
Mimi najaribu kuambia tuna win. We are going to win. Hivi vile mna pin, mpin pale pale juu.
Ni pin.
Watu Arsenal watapitikia hapo.
Si wa Chelsea.
Yes.
The next Premier League match.
Yes.
As Chelsea are traveling to the Emirates Stadium.
Yes.
Kupatana na the number 1 Arsenal.
Yes.
Hiyo game. What should you expect?
Hiyo game tuna expect tu kuwin. Wala tumeendea tu win yetu. Leeds ilikuwa draw, Burnley draw, wewe jua next ni W. Yes.
Umesema venye Arsenal walifanya. Wali draw na Brentford.
Brentford Next wakawin.
Draw na Wolves. Kupata Tottenham.
Bas.
Umesema hata nyinyi.
Hata sisi ni 4-1. Yes.
What message are you trying to tell us?
Mimi najaribu kuambia tuna win. We are going to win. Hivi vile mna pin, mpin pale pale juu.
Ni pin.
Watu Arsenal watapitikia hapo. Ikiwauma.
Ndugu yangu Papa Lewiso.
Yes.
Amesema Chelsea.
Aya. Papa Lewiso amesema.
Papa Lewiso amesema. Chelsea ikipiga Arsenal.
Lewiso.
Hakuna 2000 yako na Master Vibe.
Pesa ya kuokota chini hiyo. Papa Lewiso. Papa Lewiso. 0743 921 371.
Ni mbaya.
Yes. Andika hiyo namba.
Why you so confident that Chelsea will beat Arsenal at their home?
Unajua nasikia watu wakisema ati mara 10. Kwani walikuwa wamekupiga kina nani? Hiyo mara 10. Mimi sijaiona Arsenal kitu. Mimi ni moja sana kinipiga mara mbili. Hizo zingine zote zinakuwa ni madraw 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 madraw. Ya hizo 10 wamepiga nani? Kuna kazi hapo na niki kombe ya chai ya juzi hiyo ndio wamepigana hapo.
Players to watch for this game.
Players to watch. Kijana CDM, kijana Freezing Boy nashuku na redeem himself hiyo siku.
Umesema kama Akicheza vibaya hiyo siku arudi Man U.
big game player. Hiyo siku sasa akicheza vibaya ndo tunamuuza Man U sasa tulete Dembele. Lakini Palmer is a big, big game player.
Nasikia Dembele akikuja cheza anakuwa Dembuzi ama Denyuma.
Oh. Andika hiyo, andika hiyo. Basa mimi nawaambia Palmer atajiredeem. No obvious. Sasa kuna ile yenye ni obvious kabisa. Ile hata ulete mtu ajui kuwatch, mtu ana macho, mtu ajui mpira, anajua tu hii lazima itafanyika. Hii lazima itafanyika.
Na si moja.
Hii ni kila game.
Score prediction ngapi?
Ni pale na watu unajua sana nilikwambia sana wazuri sana kudefend. Wanajua sana kudefend.
Wanajua.
Pale watapigwa hata tatu. Tano haiwezi fika tano. Tusidanganyane, tano haitafika. Lakini tatu wana defend vizuri sana Arsenal, tatu zitaingia. Yes.
Si full time.
Tupatane full time. Tupatane.
Sasa.
Yeah.
Leo ni Arsenal na Chelsea.
I must confess, Very offensive.
Arsenal.
It dey scatter my
Wale wa Chelsea wako pande gani?
defense, yo. I must confess,
Hamtoshi sosa.
Arsenal kichwa. In case Arsenal ipige Chelsea. Kila fan wa Chelsea shilingi 100 100. Shilingi 100 100, bora unifikie. Ukiniona na wewe ni fan wa Chelsea 900. Arsenal ikipiga Chelsea. Ya pili FC Leopard nafaa mkae mkijua ligi imeenda. Gor ndio Man City ya England. Tukisaka hapo juu huwezi toa sisi. Yeah. Na kama wewe ni Man U bado unataka kupiga kifua na sisi, you have a problem. Na nyamaza stupid.
Umesema Gor kichwa.
Gor hapa. Mathare wamevuta bangi bro. Mathare wamevuta bangi wanataka kuona mpira mbili hapa bro. Hii ni interview unakuja na hiyo kofia ya Oburu hapa.
Leo ni Arsenal na Chelsea.
I must confess, Very offensive.
Arsenal.
It dey scatter my
Wale wa Chelsea wako pande gani?
defense, yo. I must confess, I my object.
Hamtoshi sosa. Manchester.
They giving me problems.
Your game, easy win for Arsenal.
Easy win?
Easy win. 3 points.
An easy win?
Easy win for Arsenal at the Emirates Stadium. Mana Kelly mwenyewe.
Arsenal is waiting for Chelsea in the next Premier League fixture, yeah?
Yes.
Hii game itakuwaje?
Your game, easy win for Arsenal.
Easy win?
Easy win. 3 points.
An easy win?
Easy win for Arsenal at the Emirates Stadium.
Why so confident?
I mean, when last did you see Chelsea beat Arsenal? We have been the better or the dominant in that I mean, in that fixture. So siogopi, as we are more than ready to face Chelsea, we want the 3 points because the Premier League is the ultimate goal and we know very well tusiposhinda hii game, kuna hiyo pressure inakuja ndani, so we must win and we will win.
Arsenal are sitting at 61 points.
Yes.
Pale number 1.
Yes.
Chelsea with 45 points.
Yes.
Wako pale number 4. Do you think that Chelsea can bring some energy that can distract Arsenal for them to get a point or something?
Yes, Of course they will bring energy, but if there was Cucurella on that match, or even Fofana, I would be scared. Both of them, I don't think they're going to be there. So in as much as they're going to bring the energy, this is our home, our fortress, our heart, where we belong. There is no way tuenda kuwakubalia tuenda kutupiga hapo hivi. Hiyo itakuwa ni kama finale.
In absence of Fofana, yeah?
Yes.
They have Mamadou Sarr. That is the AFCON winner.
Yeah, he is an AFCON winner, but you see, he's not played so many games in the Premier League. Even you know. So for me, had it been Fofana there, then I would have been a bit scared.
I've seen you talked about Chelsea.
Umeona sahi Victor Gyökeres vile anafunga. Yeah, so wakizubaa kidogo hapo ni moto sana.
I've heard you talk about Fofana and all that. Who are Arsenal players that are going to determine how Arsenal is going to win this game?
Number one, it is the defense. Huh?
Yeah.
The defense, that is Gabriel Magalhaes and William Saliba. They have to be very, very present on the pitch. Alafu, the other people that are going to determine our midfield.
Yes.
And I'm talking about Declan Rice. And also I'm talking about our attack in Victor Gyökeres and Bukayo Saka. Yes. And This is going to be actually a chaotic game.
What?
So even Trossard is very, very crucial in this game. Now, usiku unaniletea watu wengine weupe.
What message do you have to the Chelsea fans? We have a Chelsea brother of yours here ahead of that match. Look at him.
Please make sure you come to that game when you are prepared.
Yes.
I do not want to embarrass you every other time. Like, okay, I will embarrass you, so come prepared.
Watu wa Arsenali, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
Upunguze mawazo.
Maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu.
Okay, next game mko na Arsenali pale Emirates. Hii Arsenali imeweza mmepatana nao hii season mara tatu. Stamford PL mkatoka draw, alafu Carabao imewapiga both home and away. Now hapo Emirates mnaenda aje? Mko tayari kuwa face tena? Because in the last 10 years mmewapiga, sidhani mmewapiga. What might be the results ya hiyo game?
Me, I will say again, in Rosenior I trust. Cha tu ningoje kenye Rosenior amenipangia, lakini naomba tu tupige Arsenal hiyo. We should beat Arsenal in that game.
Hutaki wachukue 3 points, wachukue kikombe ya Premier League?
Waende wapi? Waende wapi?
Chelsea, musijaribu kuharibu fare yenu ati mnakuja Emirates. Musijaribu kuharibu fare ati mnakuja Emirates. Tumeni 2 3 points zenyu huko kwa WhatsApp. Haina haja mkuje mchukue aibu huko Emirates. Mnakuja aibu za nini? Mbona mnataka kuaibika? Hamuogopi aibu? Tuwapige mara tatu kwa season moja. Si mtume 2 points. Hii ni kitu tunakaa chini, tunaelewana kama timu za London, tunasema tumewapatia sisi kama Chelsea tumepatia Arsenal hizo 3 points. Haina haja ya aibu, aibu, aibu siku zote. Eh? Anyway, mkitaka kukuja kujeni, karibu Emirates, karibu Emirates. Na guys, watu wangu wa Arsenal, jezi ya 3 in 1 imerudi. Mkitaka hii jezi, mnachukua tu namba kwa bio, mnapiga. Mnapiga hapo Zele Sports Style Hub. Unasema unaitaka wapi, tunakutumia, delivery ni free of charge. Na nawaambia si Arsenal peke yake, kuna za timu zote. Timu zote. Sasa kuna mtu ameamka na hiyo kichwa yake ati anangoja jioni ifike Arsenal ipigwe na Chelsea. Kichwa yako ni mzuri wewe? Kichwa yako ni mzuri wewe? Tangu siku gani umeona Arsenal inapigwa na Chelsea? Sisi tunakuanga na mashida mingi, but si hii team. Hii ni timu tunakuanga tumeoa. Hawa mabibi zetu wakubwa. Spurs mabibi zetu wadogo. Chelsea mabibi zetu tumeoa permanent. Permanent. Wewe ukikaa hapo unangoja ati ipigwe, utangoja sana. Chelsea nawaambia tena, nawaambia tena, msikuje Emirates, tumeni points. Tumeni points. Hey.
United we stand.
I support Chelsea the Blues.
Eh?
I support Chelsea the Blues.
Hey, Chelsea.
The Blues.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua live.